Kutoka huko jijini Lusaka, Zambia, kuna taarifa ya simanzi inayohusiana na kifo cha rais mstaafu wa nchi hiyo anayejulikana kwa jina la Rupiah Banda. Taarifa zaidi zinasema aliyewahi kuwa rais wa nchi ya Zambia Bwana Rupiah Banda amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 85. Rais Rupiah Banda aligundulika kuwa na saratani ya utumbo, jambo ambalo linasemekana ndiyo chanzo cha kifo chake. Banda ni rais wa nne wa nchi ya Zambia aliyechaguliwa kwa njia ya kidemokrasia. Mheshimiwa hayati Banda aliongoza nchi hiyo kuanzia mwaka wa 2018 hadi mwaka wa 2011. Aliweza kustaafu hadi mauti ulipomkuta mwaka huu. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka pembe zote za Tanzania, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao tofauti ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mwanahabari wako naitwa Festo John Nchodo.